Wakala wa vyuo vya mafunzo ya mifugo nchini LITI umetoa siku 3 kwa wanafunzi wa chuo cha mifugo LITI kilichopo mkoani Morogoro kusitisha mgomo wao na kurejea madarasani kuendelea na masomo wakati madai ya kero zao yakitafutiwa ufumbuzi. Wakala huo umetoa kauli hiyo baada ya wanafunzi wa chuo hicho cha mifugo kugoma kuingia darasani kwa siku 2 mfululizo, wakilalamikia kile walichoita kwamba ni mfumo mpya wa vyeti vinavyotolewa chuoni hapo kuwa havina ubora wa kukubalika katika soko la ajira pindi wanapohitimu masomo yao. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Ngora ni mkurugenzi wa mafunzo, utafiti na ushauri wa wakala wa vyuo vya mafunzo ya mifugo LITA nchini. Hapa anakutana na wanafunzi hawa baada ya mgomo huo na kuwataka kuwa wavumilivu wakati suala lao likishughulikiwa.
Huwezi kupata NTA level 5 bila kupitia NTA level 4 kwa muundo huo mpya. Ukisoma pale ukimaliza, unaweza ukatoka ukaenda ukatafuta kazi, unaweza kwenda kufanya biashara. Baadaye ukisema nataka kurudi tena, unarudi unaonyesha cheti, jamani, mimi nilimaliza NTA level 5, nataka kusonga mbele. Unaenda nakwambia sawa, chuo chochote kile ambacho kinatoa hiyo profession, sio lazima urudi hapa, sio lazima urudi kwenye wakala wa vyuo vya mafunzo ya mifugo, hapana. Unaweza ukaenda chuo chochote ambacho kinatoa hiyo profession. Sasa huu ni mfumo mpya. Mfumo wa zamani ulikuwa ina kasoro nyingi sana.
Kauli hiyo ya mkurugenzi ikapingwa vikali na wanafunzi wakitaka kupatiwa majibu papo hapo kuhusu kero yao, hali iliyomlazimu mkurugenzi huyo kusimama na kutoa agizo.
Nasikitika kusema kwamba sijaridhika na majibu yaliyotolewa na uhakika wenzangu hawajaridhika na majibu yaliyotolewa. Sasa swali langu ni kwamba tutakompiti vipi kwenye soko la ajira kati ya watu wenye vyeti cheti kimoja kilichotolewa kwa miaka 2 na sisi cheti kimoja cha mwaka mmoja?
Why are we violating the contract? Swali ndo liko pale. Tutaroam about hapa mpaka kesho, lakini the issue is still to be there. The central thrust ni kwamba we need a single certificate kama mkataba unavyosema. It is difficult to affiliate changes within the system if the system is already started.
Kuanzia Jumatatu warudi darasani. Ikifika Jumatano wasiporudi darasani tuletee taarifa. Hatuwezi kuwalazimisha, hatuwezi kulazimisha. Sasa hiyo kitu hatuwezi kulazimisha. Mrudi darasani muendelee na masomo. Tutalifanyia kazi.
Nje ya kikao hicho, rais wa chuo hicho Mwile Mgaya akalazimika kutoa kauli.
Tumekusudia kuendelea na mgomo. Serikali itambue kwamba LITA Morogoro wanafunzi hawaingii darasani kwa sababu vyeti vinavyokuwa awarded na LITA na campus za LITA Tanzania sio sawasawa, ni feki na vimeshaleta matatizo mengi na serikali inajua.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.